Mheshimiwa Spika, maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni katika azimio la kuridhia kuanzishwa kwa ushirikiano wa kimataifa wa nishati ya jua, yaani Protocol Framework Agreement on the Establishment of the International Solar Alliance ISA, yanatolewa kwa mujibu wa kanuni ya 53 kifungu kidogo cha 6C ya kanuni za Bunge toleo la mwaka 2016. Mheshimiwa Spika, The International Solar Alliance ni ushirikiano unaotarajiwa kuwa na nchi wanachama 121 ambao ulianza na India ikiwa ndio mwanzilishi wake. Nyingi ya nchi hizo ni zile zinazojulikana kama Sunshine Countries ambazo zimelalia au katikati ya tropiki ya Cancer na zingine katika tropiki ya Capricorn. Hadi sasa mataifa 74 tayari yameshasaini ushirikiano huo na kati ya hayo mataifa 52 yamekwisha ridhia ushirikiano huo. Mheshimiwa Spika, lengo la ushirikiano huu ilikuwa ni kunufaika na nishati jua na hivyo kupunguza utegemezi wa matumizi ya nishati tokanayo na mafuta, yaani fossil energy, na hivyo kuwa nyenzo mojawapo ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, mbali ya lengo hilo, pia ushirikiano huu unatarajia kupunguza mahitaji makubwa ya nishati hasa kwa nchi wanachama ambazo nyingi zake ni zile zinazoendelea. Nishati ya jua ni ya uhakika kwa kuwa inapatikana popote ambapo jua linaangaza, kwa muktadha wa nchi zilizopo katika ukanda wa tropiki ya Cancer na Capricorn. Mheshimiwa Spika, ushirikiano huu ni mkataba unaohusisha mashirika ya kimataifa ambayo wanachama wake ni mataifa huru. Mataifa ambayo hayapo kwenye ukanda wa tropiki ya Cancer au Capricorn nayo yanaruhusiwa kujiunga na kunufaika na yale yote yatokanayo na mkataba huo, ila tu hayataruhusiwa kupiga kura kwa ajili ya maamuzi yoyote yatakayotolewa kwenye vikao halali vya ushirikiano huo. Mheshimiwa Spika, mpango huu ulizinduliwa na Waziri Mkuu wa India kwenye kikao cha India Africa ambacho kilihudhuriwa na wakuu wa nchi toka Afrika, kikitanguliwa na kikao cha mwaka cha Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kilichofanyika Paris Novemba 2015. Mheshimiwa Spika, Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zilishasaini makubaliano ya ushirikiano wa nchi mwanachama wa matumizi ya nishati jua, ambapo mkataba ulianza kuwa wazi kwa ajili ya mataifa kusaini hapo Novemba 2016. Hili ni jambo zuri na kubwa, japokuwa utekelezaji wake kwa vitendo ndio jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linahitaji utashi wa kisiasa. Mheshimiwa Spika, India kwa kushirikiana na Ufaransa wanatoa usaidizi kwa nchi mwanachama katika kujenga miundombinu ya utekelezaji wa miradi ya nishati itokanayo na jua. Ushirikiano huu umetenga kiasi cha dola za Kimarekani trilioni 1 kama fedha za uwekezaji kwa lengo la kupunguza gharama za nishati jua, hasa kwa maeneo ambayo jamii zake za vijijini haziwezi kumudu gharama. Ushirikiano uliidhinisha India ili kutimiza au kufanikisha malengo ya kuzalisha nishati ya jua ya gigawati 100,000 sambamba na gigawati 175 ya nishati jadidifu, yaani renewable energy, ifikapo mwaka 2020-22. Mheshimiwa Spika, taarifa zinaonyesha kuwa Juni 30, 2016 ushirikiano uliingia makubaliano na Benki ya Dunia ili kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza au kutekeleza miradi ya nishati jua, solar energy. Benki ilitakiwa kuwa na jukumu la kutafuta zaidi ya US dola trilioni 1 kwa uwekezaji utakaohitajika hadi mwaka 2020-30 ili kutimiza malengo ya ISA katika kuhakikisha uzalishaji wa nishati jua kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, mkataba huu wa ushirikiano ambao unatakiwa kuridhiwa na bunge hili umegawanyika katika ibara 14 ambapo kila ibara imejieleza vizuri, imejieleza kwa kifupi na kwa ufasaha. Mheshimiwa Spika, ibara ya kwanza inaeleza kwa kifupi lengo la ushirikiano huu kwamba ni kutafuta suluhisho la pamoja katika kutatua changamoto zilizopo za matumizi ya nishati jua katika mataifa wanachama kwa matumizi na mahitaji yao. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inaifanyia tafakari ibara hii na kuja na mwafaka kwamba ni kweli kuwa katika kuhakikisha Tanzania inakuwa nchi ya viwanda na hivyo kupelekea kuwa nchi ya uchumi wa kati, uwekezaji katika nishati ni jambo ambalo haliepukiki. Mheshimiwa Spika, Kwa kuwa fursa ya sisi kuwa washirika wa ISA ilikuwa tangu mwaka 2016, ina maana kwamba fursa pia ya kupata usaidizi wa fedha, elimu na teknolojia katika uzalishaji umeme kwa kutumia nishati ya jua kama wenzetu wa India ambao wameweza kuzalisha umeme wa jua wa gigawati 20 ndani ya kipindi kisichozidi miaka 5, na sasa wanatarajia kuzalisha umeme wa jua wa gigawati 100 pamoja na gigawati 175 kwa nishati jadidifu ifikapo mwaka 2022, na sisi tulikuwa na fursa hiyo lakini tukashindwa kuitumia. Mheshimiwa Spika, tunapofanya mambo yetu ni vizuri tukachungulia na kwa wenzetu ambao wako kwenye mazingira kama sisi ili tuweze kubadilishana uzoefu. Sasa wao ndani ya miaka 5 wamezalisha umeme wa jua gigawati 20. Sisi tunatarajia kuzalisha umeme wa megawati 2100 za umeme wa maji ndani ya miaka mingapi? Hapa ndipo ule usemi unaosema kuwa ukitaka kwenda haraka tembea peke yako, lakini ukitaka kufika mbali basi tembea na wenzio. Kwa muktadha huo, ni dhahiri ile haraka yetu ya kufua umeme wa maji kwenye maporomoko ya mto Rufiji itatuletea matatizo makubwa kiuchumi kwa siku zijazo, kwani ISA inatoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo ya umeme wa jua. Rejea ibara ya 6 ya mkataba inayohusu budget and financial resources. Aidha, kama tulivyoainisha hapo awali kuwa Benki ya Dunia imeshatoa ahadi ya kutafuta fedha kiasi cha dola za Kimarekani trilioni 1 kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa miradi ya nishati jua kwa mwanachama wa International Solar Alliance. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo machache, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Tunza Malapo, msemaji mkuu wa kambi ya upinzani kuhusu Wizara ya Nishati. Nakushukuru sana kwa mchango wako pia. Sasa waheshimiwa wabunge, tunaingia kwenye eneo la uchangiaji na tutaanza na mbunge wa Mafia Mheshimiwa Mbaraka Dau, na atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya, Dr. Saada Salum Mkuya.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia kwenye azimio hili. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninaunga mkono bunge letu kuridhia itifaki hii ya kuzuia uvuvi haramu. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiokuwa na shaka katika eneo letu la Exclusive Economic Zone EEZ.
Waheshimiwa, katika kuchangia mnaruhusiwa kuchangia ama mojawapo ya maazimio hili ama maazimio yote katika uchangiaji wako. Lakini pia niwakumbushe kamati ya uongozi, tukitoka saa 7, by saa 7:30 tuwe pale kwenye ukumbi wa Spika. Kamati ya uongozi tukutane ukumbi wa Spika, kuna kikao kidogo. Mheshimiwa Mbaraka Dau, endelea.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa ufafanuzi huo. Mimi nitachangia kwenye azimio la itifaki ya uvuvi haramu. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiokuwa na shaka katika eneo letu la Exclusive Economic Zone EEZ kumekuwa na vurugu nyingi sana ya meli za kigeni zinazoingia kwenda kuvua kule bila ya kuwa na vibali na ruhusa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na serikali imekuwa haina uwezo, ilikuwa haina uwezo wa aina mbili, haina uwezo wa vyombo vya kwenda kuwazuia kule kwa sababu ni mbali na bahari ni kali sana. Lakini la pili, tulikuwa hatuna uwezo kwa sababu mikataba kama hii ya kimataifa haikuwepo. Kwa hiyo itifaki hii, Mheshimiwa Spika, inakwenda kujibu swali hilo gumu kwamba sasa tunao uwezo wale ambao wataingia katika eneo letu la EEZ na tukaweza kuwaona kwenye ile VMS, Vessel Monitoring System yetu pale DSFA, tunao uwezo sasa wa kwenda kuwafuatilia watakapokwenda kuweka nanga meli zao katika nchi wanachama hizi 60. Tunaweza kwenda kufuatilia kule na kujua kwamba meli kadhaa iliingia katika EEZ ya Tanzania bila ya kibali ikavua, na sasa serikali inachukua hatua. Sasa Mheshimiwa Spika, faida kubwa inayopatikana ni hiyo, Na mimi katika faida hiyo, Mheshimiwa Spika, nilikuwa na maombi au nyongeza au ushauri kwa waziri mwenye dhamana wa aina tatu. Ushauri wa kwanza, tuende tukafanya overhaul ya regulation zetu, kanuni zetu za ile taasisi yetu ya uvuvi wa bahari kuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa tunayo nyenzo ya kujua kwamba kuna meli iliingia kwenye EEZ yetu haina kibali, ikaenda kutia nanga labda Seychelles, tunatumia mikataba ya kimataifa kuikamata kule. Je, tumeshaikamata sasa tunafanya nini? Kwa sababu sheria inataka ile meli au meli zile zije zihukumiwe kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sasa ipo haja sasa ya kwenda kufanyia overhauling zile kanuni zetu, kwamba sasa je, meli ya aina hii inayokamatwa itaingia kwenye kosa lipi? Tunaitaifisha, tunapiga faini, tunafanyaje? Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wenzetu na nimemsikia mkurugenzi mkuu hapa wa mamlaka ya bahari kuu yupo, wenzetu wa wizara kwa kushirikiana na mamlaka ile waende wakaanze kufanyia kazi hizo regulation sasa, ili tuweze kunufaika na hii itifaki. Ombi au ushauri wa pili, Mheshimiwa Spika, bandari ya uvuvi limesemwa hapa na kamati, limesemwa na taarifa ya kambi rasmi ya upinzani. Bila ya kuwa na bandari ya uvuvi, na nilizungumza hapa nadhani wiki iliyopita, bila ya kuwa na bandari ya uvuvi, faida hizi Mheshimiwa Spika zinatutoka, kwa sababu EEZ yetu kwa wakati mmoja inaweza ika-accommodate meli zaidi ya 100. Zinavua, wakishavua wanakwenda kwa wenye bandari za uvuvi, Seychelles, Mauritius, Maldives na maeneo mengine huko. Sasa sisi tunakosa haya manufaa. Tukiwa na bandari yetu ya uvuvi, zile zile meli zile tutazishawishi zije huku kwenye bandari yetu, zianze kushusha ule mzigo, wafanye processing, alafu baadaye na biashara yenyewe itaanza kubumu kama vile ambavyo tulishuhudia biashara ya minofu ya samaki kule Mwanza kipindi kile, mandege yanakuja kuchukua mzigo na kuondoka. Nafasi ile bado tunayo kwa kupitia itifaki hii na kuweza kufufua au kujenga bandari yetu ya uvuvi ambayo itasaidia sana katika kuwavutia sasa hawa wenye meli. Tunaweka regulations, kwa mfano sasa hivi tuna regulations zinazowataka wale wanaovua katika bahari kuu waje katika bandari zetu, lakini wanashindwa kuja kwenye bandari zetu kwa sababu hatuna bandari za uvuvi, tuna bandari za mizigo, na sheria za kimataifa zinakataa kushusha mzigo wa chakula kwenye bandari ya mizigo. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza na kumwomba Mheshimiwa Waziri ule mchakato wa kujenga bandari ya uvuvi, hata hii ya kununua meli inaweza ikasubiri tuanze na bandari ya uvuvi. Ikijengwa bandari ya uvuvi, multiplier effect yake ni kubwa sana. Kutakuwa na ajira kwa vijana wetu kwa sababu inakuja na logistic center zile, kutakuwa na ajira, kutakuwa na biashara itaboom, kwa maana ya kwamba sasa mizigo itakuwa inakwenda ama kupitia uwanja wa ndege au kupitia kwenye bandari zetu kwenda sokoni na maeneo mengine ya nchi. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, nina ombi jingine dogo kwa Mheshimiwa Waziri. Tumeona kwamba moja ya faida tutakazozipata hapa ni kunufaika na misaada mbalimbali inayotolewa na FAO kwa Tanzania. Kule Mafia, eneo la Kitutia, ndiyo nasari, ndiyo leba ya samaki zaidi ya 70% wanaozaliwa katika bahari ya Hindi. Lakini eneo lenyewe la Mafia limechoka, eneo lenyewe halitunzwi, eneo lenyewe wananchi wale ambao wanaitunza ile rasilimali hawanufaiki na chochote. Mimi ningeomba kupitia itifaki hii na Mheshimiwa Waziri tumeambiwa kwamba kutakuwa na aina hiyo ya misaada mbalimbali, basi tuangalie namna gani lile eneo litakavyoweza kutunzwa vizuri na kuweza kuleta manufaa makubwa sana. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa fursa hii na ninaridhia bunge letu liridhie itifaki hii ya uvuvi haramu katika bahari kuu. Nakushukuru sana.
Asante sana, nakushukuru sana Mheshimiwa Mbaraka Kitwana Dau kwa mchango wako. Sasa nilishamtaja Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum na atafuatiwa na Mheshimiwa Ruthi Molel. Mheshimiwa Saada hayupo eh? Mheshimiwa Ruth na atafuatiwa na Mheshimiwa Jitusoni.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii kuweza kuchangia na mimi Katika itifaki hizi mbili, moja nitachangia ya solar energy na pia nitagusia pia kidogo kwenye hii ya PSMA ya FAO. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii itifaki ya International Solar Alliances tuli sign 2015 tukiwa na ule mkutano wa climate change Paris mwaka 2015, na sasa imeletwa turidhie. Lakini tumeona kwamba baadhi ya nchi, kwa mfano India, ambao pia waliridhia mkataba huu, wao wamefika mbali sana katika kutekeleza huu mkataba na kuanzisha kutumia energy hii ya solar ambayo ni muhimu sana, kwa sababu kwanza inafika vijijini ambapo energy nyingine umeme haufiki, na vile vile ni energy ambayo ni safi kuliko tunavyoona kwenye energy zingine ambazo zinaleta carbon dioxide katika mazingira. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ninapendekeza kwamba huu mkataba tumeusaini na ingekuwa ni vizuri vile vile kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango mkakati. Mheshimiwa Spika, tumepitisha itifaki nyingi hapa na sijui bunge lako tukufu ni kwa jinsi gani inafuatilia hizi itifaki ambazo tunazipitisha hapa kuona kwamba zinatekelezwa, Mheshimiwa Spika. Na vile vile mradi huu utaongeza tija kwa wanavijiji na kuboresha maisha yao na kuwa na umeme wa kuwasaidia kuzalisha na kuongeza pato lao la nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependekeza kwamba kuwepo na mpango mkakati na waziri atueleze utakuwa vipi, ni kwa jinsi gani sasa tuna solar energy na tuna REA. Tuone ni jinsi gani atajipanga aweze kutekeleza hii energy zote kwa pamoja ya REA na solar. Nitafurahi sana kama atakapokuja atupe tu taarifa ni kwa jinsi gani hizi solar, hizi energy zote zitakwenda kwa pamoja, kwa sababu tunajua REA naye inakwenda vijijini na hii solar pia inakwenda vijijini. Na solar ni rahisi zaidi kwa sababu haihitaji miundombinu mikubwa other than hizi solar panels na miundo mingine midogo midogo, najua tunalo kila siku. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwa mawazo yangu itakuwa ni gharama nafuu zaidi kutekeleza ili la solar energy sambamba na REA vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye swala la ile itifaki nyingine ya kuzuia uvuvi haramu kwenye deep seas, ni vizuri tukaridhia huu mkataba kwa sababu kwanza kutakuwa na msaada, kwa sababu bajeti yetu kama tunavyojua haikidhi mahitaji. Tutakuwa na bajeti ya msaada ambayo tutaitumia kwa ajili ya kujenga uwezo wa watu wetu na vile vile kulinda rasilimali yetu ambayo ni muhimu kama wabunge wengine wengi walivyochangia. Sio hivyo kulinda rasilimali tu, pia hata meli zinazokuwa zinakuja zita generate income ambayo itaingia katika mzunguko wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua jinsi ambavyo uvuvi haramu umekuwa umekithiri. Kwa hiyo kwa kuridhia huu mkataba tutasaidia kulinda rasilimali zetu zisiweze kupotea na badala yake tuweze kupata pesa zika generate revenue ambayo tutaweza kuendelea katika maisha yetu na kujenga uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache ninapongeza serikali kwa kuleta hiyo itifaki hizi hapa mbili, tuziridhie na tuwe na monitoring system. Mheshimiwa Spika, hiyo ndio concern yangu kubwa. Tuna monitor vipi sisi bunge kwamba hizi itifaki tunazopitisha hapa kila siku zinafuatiliwa na zinafikia wapi? Maanake tunapimaje utekelezaji wa hizi itifaki? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Ruth Hiyob Mollel. Kwa wasiomfahamu, Mheshimiwa Ruth Mollel alikuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais mazingira, na alihudhuria hizi COP kadhaa zilizopitisha baadhi ya maazimio makubwa makubwa ambayo baadhi yake ndio haya tunayopitisha hapa. Hongera sana Mheshimiwa Ruth. Sasa nimuite Mheshimiwa Salum Rehani na atafuatiwa na Mheshimiwa Anastasia Wambura, Na Mheshimiwa Musa Mbaruku ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika nami kupata nafasi hii ya kuchangia kwenye itifaki hii. Kwanza niseme kwamba na mimi niunge mkono na niombe wajumbe mbalimbali tuweze kuiridhia itifaki hii ya FAO ambayo sasa inatupeleka na sisi kutuunga katika miongoni mwa nchi ambazo zinanufaika katika itifaki hii kwa wale waliokuwa wameanza kuridhia. Sisi tumechelewa, lakini la mwanzo, faida ya mwanzo ambapo sisi tumekuwa hatujaridhia, Tanzania imekosa si chini ya dola za Marekani 184,000, ambazo hizo zilikuwa ni fedha maalumu za nchi ambazo zinapitiwa na bahari upande wa mashariki, na hasa zile ambazo zinatumika kupitishia meli kubwa zinomwaga dawa na masumu mbalimbali katika eneo letu. Kwa hiyo eneo letu limekuwa linaathirika sana na watu ambao wanafanya biashara ya kutupa uchafu mbalimbali hasa wa sumu katika eneo letu. Lakini sisi kwa kutokuridhia mkataba huu tumeshindwa kuweza kutetewa au kulindwa kwa pamoja na wale ambao walikuwa wameridhia mkataba huu. Lakini la pili, tunaingia miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa zina ule mpango routine research ya monitoring ya meli zile ambazo zinaingia katika mkumbo wa meli ambazo zinaitwa za eneo la Indian Ocean and Pacific, ambapo tutakuwa tunapata takwimu sasa za fish stock karibu kila baada ya miaka mitatu katika eneo letu hili la Bahari Kuu. Jengine ambalo linanufaisha Tanzania, pamoja na kuwa na ukubwa wa eneo la mita za mraba 200,000 tulizoziongeza hizo la uvuvi wa Bahari Kuu, lakini tumeomba tena eneo nyingine tuongezewe la zaidi ya nautical miles 150,000. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na eneo kubwa zaidi la uvuvi wa Bahari Kuu au eneo la Bahari Kuu ambalo tunatakiwa sisi wenyewe tuweze kulilinda, tuweze kulitumia na litunufaishe kama ni sehemu ya rasilimali. Sasa huwezi kuwa na eneo kubwa kama hili alafu ukasema kwamba wewe huungi mkono wenzako ambao wanatumia vyombo mbalimbali kuweza kulilinda eneo hilo. Kwa hiyo tukiridhia, hizo ni moja kati ya faida ambazo tutazipata. Jengine ambalo linaenda kutupeleka sasa hivi kwamba serikali na mtazamo wa watu mbalimbali tumeomba hapa kwamba nchi hii iwekeze kwenye uvuvi wa Bahari Kuu. Tukiwekeza kwenye uvuvi wa Bahari Kuu, na sisi sasa tunakuwa miongoni mwa nchi ambazo zinaingia kwenye ile wanaita tuna world market, soko lile la Japani, lakini kuna soko la China na soko lile la Norway, ambapo na sisi tutapata fursa sasa ya kuweza kuuza samaki wetu katika masoko ya nje. Jingine ambalo faida ambayo inajitokeza hapa kwamba zile meli ambazo tutazikamata zikichafua mazingira katika eneo letu la Bahari Kuu, tutaweza kupigwa faini au kuweza kuzilipisha faini za uchafuzi wa mazingira pale kisheria, kuliko kusema kwamba tunatumia sheria zetu za ndani, kitu ambacho wale wanatumia sheria za nje hatuwezi kuwabana, na baada ya kufanya huo uchafuzi wanakwenda zao, kwa sababu hakuna kitu ambacho au hakuna mkono wa sheria unaowakamata na kuweza kuwaadhibu kwa vitendo ambavyo wanaotufanyia. Lakini la mwisho katika faida ambazo zinapatikana ni kulindwa katika ile wanaita Ocean Biological Weapon, ambapo katika eneo letu la Bahari Kuu kuweza kutumika kwa uhalifu wa kibiolojia katika njia mbalimbali ambazo wenzetu nchi za nje zinatumia uharamia huo. Eneo letu litakuwa linalindwa na vifaa maalum zile VMS maalum sasa za kimataifa kupitia satellite, na chochote kitakachopita katika eneo hilo kwa nia ya kufanya uhalifu wa kibiolojia, sheria zitaweza kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo niombe wajumbe au niwaombe wabunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania turidhie, kwa sababu tukiridhia Na sisi tutapata faida ya kuwemo miongoni mwa hao watu ambao wananufaika wa mkataba huu. Mwisho kabisa niwaombe vile vile serikali kwa upande mwingine tuweze kushiriki baadhi ya mikutano na makongamano ambayo yanakwenda kutupelekea sasa kunufaika na miradi mbalimbali ya kimazingira katika eneo letu. Bado tu tuendelee kuwakumbusha Watanzania kwamba 67% ya tuna ambao wanaliwa duniani au wanaingia katika soko la dunia wanatoka katika belti hii ya Tanzania, ambapo ni eneo lile la Kizimkazi mpaka Kitutio kule Mafia. Kwa hiyo fursa hii iliyokuweko duniani mote tunaweza kusambaza samaki duniani, tuweze kuilinda na tuweze kuitunza, na ni kitu ambacho kwa kweli hakiwezi kupatikana, yani faida yake haiwezi kupatikana kwa miradi mingine yoyote. Bado tuikumbushe serikali kwamba eneo hili tukiwekeza, hakuna cha dhahabu, hakuna cha bidhaa nyingine yoyote itaweza kuishinda hii Blue Sea kwa kipato. Kwa hiyo niwatake wadau mbalimbali, wawekezaji mbalimbali waje tukae na serikali tuangalie uwezekano wa kuwekeza katika eneo hili la uvuvi wa bahari kuu. Si hilo tu, fursa nyingine ambayo tunaipata sasa Tanzania baada ya kuisha kuondosha ile 0.4, nimpongeze sana waziri kwa hatua kubwa aliyoifanya na kuridhiana na wenzio wa Zanzibar na kuweza kumaliza tatizo lile la 0.4. Sasa tunakwenda kurudisha leseni za uvuvi wa bahari kuu, lakini vile vile na kuifanya mamlaka ile ya uvuvi wa bahari kuu kuwa na kipato cha ajabu sasa hivi, kwa sababu pending ya meli ambazo zinakaa zinangoja kufanya uvuvi wa bahari kuu ni zaidi ya 200 zinangoja leseni. Issue ilikuwa ni 0.4. Serikali imesikia kilio cha wadau, imekiondosha kwa muda hivi, na mimi niseme kwamba tukiweke pembeni ili tuweze kupata faida ya meli zile kulendi katika maeneo yetu au kubafi katika maeneo yetu, ambapo kila meli itaweza kuacha zaidi ya milioni 40 ikija kutua katika maeneo yetu. Lakini tusisahau vile vile tujiandae sasa na kufaidika na bycatch ambazo zitakuja katika maeneo yetu, ambalo litaziba gepu lile la upungufu wa samaki ambao wanahitajika kwa kupunguza lishe na mtapiamlo uliokuweko hapa nchini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Rehani. Mheshimiwa Anastasia Wambura atafuatiwa na Mheshimiwa Mbaruk.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika hoja zetu za maazimio mawili. Kwanza niseme naunga mkono hoja za maazimio yote mawili ambayo ni azimio la nishati ya jua na azimio la mkataba wa kimataifa wa FAO. Lakini Mheshimiwa Spika, nitazungumzia zaidi azimio hili la mkataba wa kimataifa wa FAO. Nianze tu kwa kusema kwamba azimio hili linahusu sana vipengele vitatu ambavyo kimojawapo ni kinahusu illegal, ambao ni uvuvi usiozingatia sheria, na cha pili ni unreported, na cha tatu unregulated. Sasa katika hiki cha tatu cha unregulated fishing, niseme tu kwamba katika swala zima la udhibiti hatuwezi tukaepuka kufanya resource assessment kama nchi. Mheshimiwa Spika, huwezi ukadhibiti kama hujui una kiasi gani cha rasilimali au aina gani ya rasilimali ya mazao ya bahari. Kwa hiyo niombe sana serikali katika kutekeleza hili swala zima la udhibiti iweke nguvu zake katika utafiti ili kusudi tuweze kujua ni kiasi gani ambacho tunacho katika bahari yetu. Mheshimiwa Spika, zipo hoja na dhana tofauti tofauti katika swala hili, kwa sababu kuna wengine ambao wanasema kwamba kwa sababu aina kubwa ya samaki katika bahari yetu kuu ni jodari, na hawa jodari wana move sana, wana move faster, hawakai katika eneo moja la nchi yetu, kwa hiyo sio wetu. Lakini pia wanasema kwamba ufanyaji wa resource assessment ni kitu kigumu sana. Lakini mimi niseme tu kwamba hii sio hoja kubwa sana, kwa sababu hata kama tutakuwa tumemsikia vizuri mchangiaji aliyetangulia, ametueleza wazi kwamba 70% ya jodari inatokea Mafia katika eneo la Kitutia.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni kwamba hawa samaki ni wetu na tuna kila sababu ya kufanya resource assessment. Na hata ukiangalia katika mbuga yetu ya Serengeti utaona kwamba wale nyumbu, pundamilia na wanyama mbalimbali huwa wana move kutoka eneo letu la Tanzania na wanaenda Kenya, lakini resource assessment huwa inafanyika. Tunajua tuna kiasi gani cha nyumbu, tunajua tuna kiasi gani cha pundamilia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hili swala mimi naomba wizara isilikwepe, itilie maanani, iwawezeshe vituo vyetu vya utafiti TAFIRI na hata chuo chetu cha Mbegani ili waweze kushirikiana kufanya resource assessment, ndipo tutakapoweza kudhibiti vizuri. Lakini
Nilitaka kuambia tu Mheshimiwa Anastasia, hawa nyumbu ambao wanazunguka Kenya, Masai Mara kurudi Tanzania na kurudi Kenya tena, zaidi ya 90% wanazaliwa Tanzania. Endelea tu mchango wako.
nashukuru sana kwa taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo ningependa nizungumzie ni kuhusiana hasa faida kubwa ambayo tunapewa na huu mkataba. Tunapewa fursa kubwa sana na hasa kupitia ile United Nations Conventions on the Law of the Sea, ambapo kuna kifungu kimoja ambacho kinazitaka hizi nchi wanachama wahakikishe kwamba wanatumia rasilimali hizi za bahari wao wenyewe na ile ziada ndiyo wanawapa nchi nyingine, na hasa kipaumbele kiwe kwa zile nchi ambazo hazina bahari. Kwa hiyo hapa nipende tu kusisitiza kwamba serikali yetu sasa inatakiwa iangalie swala zima la ustawi wa wananchi, na hasa kwa kuzingatia upatikanaji wa samaki kama lishe kwa wananchi. Kwa kweli hili ni muhimu sana, na hasa ukiangalia kwamba katika nchi yetu matumizi ya samaki ni madogo sana, lakini ni muhimu sana kuliko hata nyama, kuliko hata vyakula vingine. Samaki ni muhimu sana kwa afya, lakini tunatumia kilo karibu 7 hadi 10 kwa mwaka, na wakati mahitaji hasa yanatakiwa tupate takriban kilo 20 kwa mwaka. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa kufanya ni kuwawezesha wavuvi wetu wadogo waweze kupata hawa samaki kwa ajili ya kuwawezesha wananchi wapate lishe bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kuna swala zima la sheria DSFA pamoja na kanuni zake. Kumekuwepo na malalamiko ambayo tumeyashuhudia hasa kutoka Zanzibar kwamba kulikuwa na kanuni ambayo inawataka wale wavuvi waweze kuleta bycatch katika nchi husika wanapokuwa wamevua na kupata wale samaki ambao hawakuwa wamepewa ruhusa yake kuwavua, basi wawalete katika nchi husika. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba wanawaleta wale samaki alafu wanauza. Kwa hiyo kilio kwa wavuvi ni kwamba bei ya samaki inashuka na wakati wao wametumia gharama kubwa katika kuvua. Sasa ninachotaka kupendekeza hapa ni kwamba hii sheria ya DSFA pamoja na kanuni zake irejewe ili kusudi swala zima la bycatch pale ambapo tutakuwa tumeziruhusu sasa meli nyingine za nchi za nje kuja kuvua samaki, swala la bycatch liwekewe utaratibu maalum ili kusudi wale wavuvi ambao wanavua karibu karibu waweze kuwapata hawa bycatch, angalau waweze kushusha bei ya samaki kwa wananchi. Na niseme tu kwamba sheria au ule mkataba wenyewe wa UNCLOS unasema kwamba hawa bycatch ni mali ya nchi husika, sio mali ya wale wavuvi wakubwa. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana wanapokuwa wakileta samaki alafu wanawauza wao wenyewe kwa bei nafuu. Mheshimiwa Spika, swala jingine ambalo ningependa nisemee, unapofanya regulation au udhibiti huwezi kuepuka swala zima la kuwa na bandari. Bandari ya uvuvi ni lazima, lakini vile vile dry dock, sijui inaitwaje Kiswahili. Dry dock ni muhimu sana ili kusudi kuweza kuzihudumia zile meli ambazo zinakuja pale, badala ya kusema kwamba wanaenda nchi jirani, waende Mauritius au waende Kenya, basi wafanyie pale pale matengenezo ambapo inaweza ikahakikisha nchi yetu inapata kipato kikubwa. Ukichanganya pamoja na tozo za leseni na mambo mengine, basi hata dry dock inaweza ikachangia kukuza uchumi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuchangia.
Asante sana, nakushukuru sana Mheshimiwa Anastasia Wambura, alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati yetu maalum kwa ajili ya masuala yanayohusiana na uvuvi wa bahari kuu.
Asante sana.
Nilikusha kutaja Mheshimiwa Musa Mbaruk, na wewe ukichangia kifupi nitafurahi. Tutafuata na Mheshimiwa Ali Saleh.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wenzangu kwanza kuunga mkono kuridhia nchi yetu kujiunga na itifaki hizi zilizotajwa hapa ambayo ni FAO na masuala ya umeme wa jua, yani solar power. Mimi nianze kuzungumzia kwenye swala hili la mkataba wa FAO. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazungumzaji waliopita wamezungumza, lakini ni ukweli usiofichika kwamba ni kweli kwamba meli nyingi za nje zinavua katika bahari yetu bila sisi wenyewe kufaidika. Na hili tuligundua tulipokuwa kwenye ile kamati maalum, tukaona kwamba kumbe meli zinakuja zinatumia bendera yetu, lakini wanavua, alafu mapato sisi hatupati kodi wala hatupati hao bycatch wanaotajwa. Labda Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa kamati hakuifafanua vizuri hiyo bycatch. Ni samaki wale ambao wanaovuliwa. Sasa kuna kanuni za kiuvuvi kwamba lazima katika ile nchi ambayo mmevua mpeleke samaki kwa ajili ya lishe kwa matumizi mbalimbali, labda kwa mfano kama kwenye watoto au mashule au magereza. Ni kanuni inatakiwa samaki wale washushwe hapo na wasiuzwe. Lakini sasa kama alivyosema aliyokuwa mwenyekiti wetu, wamekuwa wakishushwa hapa. Kwanza hatuna bandari ya uvuvi, kwa hiyo wanaposhushwa wajanja wachache wananufaika, wanaochukua wale samaki alafu wanawauza. Sasa hili wizara nayo iliangalie. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kwa kujipendelea, lakini niseme hii bandari ya uvuvi ni vizuri ikajengwa haraka, na ilikuwa napendekeza basi kama kuna sehemu ya kujengwa basi ingejengwa Tanga, kwa sababu hakuna msongamano mwingi wa masuala ya uvuvi. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba tumeona kwamba katika masuala mazima ya uvuvi,
Mheshimiwa Mbaruk, ijengwe Tanga sio Kongwa, eh?
naam,
Ijenge Tanga sio Kongwa.
Kongo hakuna bandari. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo ni vyema tukalifanya, lakini pia tumeona faida zinazopatikana kutokana na kuridhia hii mikataba. Tumeona kumbe tunapata fedha za mafunzo za kujenga uwezo, lakini tunapata pia misaada ya vifaa vya doria. Kwenye nchi za wenzetu tumejifunza kwamba nchi kama Seychelles, Mauritius na kwengineko wanazo meli za doria, sisi hapa hatuna. Sasa serikali nao baada ya kuridhia hili jambo la uvuvi, lakini iangalie namna ya kupata hizi meli za doria, ambapo tukijiunga tutapata misaada, lakini na sisi wenyewe pia tujipange kuwa nayo. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, hata meli za uvuvi zitatusaidia, tutapata ajira kwa vijana wetu, lakini na serikali itapata fedha za mapato mengi kutokana na uvuvi wa bahari kuu, ambao kama alivyosema msemaji mmoja, kama tukisimamia uvuvi wa bahari kuu vizuri, tunaweza tukapata fedha nyingi kuliko kwenye dhahabu, kuliko kwenye almasi. Hili sasa tulifanyie bidii. Lakini jengine ambayo napenda kulishauri sasa bunge letu na serikali kwa ujumla, kwa wale wenzetu ambao wamefanikiwa katika masuala haya, serikali isione tabu kutumia fedha, kwa mfano ama kupeleka wabunge kwenda kujifunza, ama kupeleka wataalamu wetu wakajifunza, kwa sababu wanasema wanafalsafa, ukitaka kula lazima uliwe. Kwa hiyo na sisi tuhakikishe kwamba tunapeleka watu wetu kwa kutumia fedha zetu ili tuweze kukusanya mapato vizuri. Lakini nikija kwenye swala hili la umeme, nimeona hapa kwenye huu mkataba wa sola kuna mambo mengi ambayo sisi Tanzania naweza kusema sio kisiwa. Wenzetu wengi wamefanikiwa kutokana na umeme wa sola, kwa sababu kwanza ni umeme wa bei rahisi, lakini hata bidhaa za viwandani zinashuka bei kwa sababu gharama za uzalishaji zinakuwa ni ndogo, na umeme wa sola ndio umeme wa bei rahisi zaidi duniani. Lakini jambo jingine niseme tu kwamba serikali isisite kutoa elimu hii ya manufaa ya umeme wa sola, kwa sababu wengine wanatia dosari, wanasema umeme wa sola kama ni friji la futi 5 haligandishi vizuri, umeme wa sola kwenye majumba hauna nguvu vizuri, sijui kwenye welding haufanyi vizuri. Kumbe tumeona baadhi ya nchi wanautumia umeme katika kila jambo. Nilibahatika Mheshimiwa Spika kwenda Denmark, tukakuta wenzetu wanautumia umeme wa sola, wametega kila maeneo, wameweka zile panel zile zinachukua umeme, unakwenda magerezani, unakwenda viwandani, unakwenda katika mashule, unakwenda kwenye vyuo, wenzetu wananufaika. Sasa sisi sasa kwa hili Mheshimiwa Spika, naomba na sisi tusibaki nyuma, tutumie umeme wa sola kuendeleza maslahi ya wananchi wetu. Lakini jengine niseme kuna mwekezaji mmoja kule Kigoma, yeye huyu anazalisha umeme wa megawati 5, kuna sehemu inaitwa Kesenzi. Sasa TANESCO watu kama hawa iwasogeze karibu, iwe inasaidia, kwa sababu TANESCO Haiwezi kasambaza umeme nchi nzima bila kuwa na washirika. Sasa watu kama hawa nao watumike kuwasaidia maeneo ya vijijini kuwasambazia wananchi wetu umeme. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, niseme tu na hapo hata hapa katika masuala ya umeme wa sola tujitahidi sasa katika vyuo vyetu kama VETA, katika vyuo vyetu labda katika mafundi wetu hao wanaotumia labda umeme huu wa TANESCO, nao wapewe elimu kwa ajili ya kujifunza kutumia umeme wa sola ili kuepusha gharama za umeme, ili kuepusha vile vile pia kuyafanya maisha ya wananchi wetu yawe rahisi zaidi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mbaruk. Mheshimiwa Ali Saleh atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nitabaki katika huu swala la Solar Power Agreement ambayo imesainiwa miaka michache tuliyopita, lakini nimefurahi kwamba nchi yangu ilikuwa katika nchi ya mwanzo mwanzo, na leo hata muda haujapita sana inaletwa bungeni turidhie. Kwa kweli tumekuwa tukipitwa na maazimio mengi ya kimataifa, lakini hili limekuja haraka sana, na nitafurahi spiriti hii ikiendelea, tukipitisha maazimio haraka inavyowezekana. La pili ni kwamba jana juzi nilisema kwamba Mungu ameiweka Tanzania kwa makusudi yake. Katika mfano huu wa sola ni kwamba ametuweka katika maeneo kati ya Tropic of Cancer na Tropic of Capricorn ambayo inatajwa katika mkataba huo, na katikati inapita equator. Kwa maana tumewekwa as sunshine state kama inavyotajwa katika anavyosema Narendra Modi wa India. Tuko katika eneo ambalo jua ni 12/7. Lakini tunatumiaje? Jua lipo wakati wote, jua lipo karibu nchi nzima. Tunatumiaje ndio muhimu. Kwa hivyo tumekuwa katika pahala ambapo sasa hivi tuna fursa nzuri sana, nchi ambazo jua si wakati wote kama Ujerumani bado ni katika nchi 10 duniani ambazo zinaongoza kwa sola. Nchi kama ya Norway, jua ambalo si siku zote, lakini bado inaongoza kwa sola. Seuze sisi ambapo asubuhi mpaka jioni jua. Sasa kikundi hichi cha International Solar Power Agreement sasa hivi ni kundi kubwa la pili la nchi za kimataifa zilizokutana baada ya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ni eneo ambalo linakuwa haraka sana, na nafikiri takwimu za mwisho labda kama signatories kama 121 tayari mpaka hivi sasa. Kwa hivyo ni kundi kubwa, lakini sio kundi kubwa kwa jina tu, ni kundi kubwa kwa dhamira, kwa sababu tayari kuna mipango mingi ya kufanya ili kuiokoa dunia. Linalofanywa hapa ni kujaribu kuiokoa dunia, kwa sababu ndio maana wanataka kila njia tufanye, tuache kutumia fossil energy, badala yake tutumie energy ambayo ni renewable. Kwa hivyo sisi tusiache fursa hii, na nasema tusiache kwa sababu na experience kwamba labda pengine kwa hii sasa kutoka na mabadiliko, na ningependa waziri wa uwekezaji anisikilize katika hili. Nimewahi na ninarudia tena hapa bungeni, niliwahi kupata ofa ya wawekezaji ambao wako tayari kuwekeza $3 billion kwa ajili ya 3 megawatts, I mean 3000 megawatts za umeme. Nikataabishwa, nikasumbuliwa mpaka ule mwekezaji akakata tamaa. Na hivi sasa nasema, pengine waziri anasikia, kwamba nina ofa nyingine ya mtu ambaye yuko tayari kuwekeza vituo zaidi ya 50 vya sola kwa ajili ya magari, kwa ajili ya vyombo vya umeme kwa pesa zake, I mean ni self financing. Kwa hivyo kama serikali itakuwa tayari, huu ndio mwanzo mzuri. Tunaanza kidogo kidogo kuphase kwenye petroleum, tunaingia katika vitu vingine. Kwa hivyo ningependa baadaye nikae nizungumze na Mheshimiwa Waziri tuone tutafanya kitu gani. Lakini ni njia nzuri ya energy mix. Tunalalamika kila siku juu ya energy mix. Wengine tulisema sana hapa juu ya umeme wa Julius Nyerere, lakini kusema kwetu kwa tunashindana. Wengine tunasema kwamba umeme wa sola ni rahisi zaidi, wengine wanasema umeme wa maji ni rahisi zaidi, lakini namna ya uwekezaji wenyewe. Sasa hivi kumepatikana solution. Hawa walioko mbele, kwa mfano India. India wametenga $350 billion kwa ajili ya kuzisaidia nchi kufanya kazi hii. Lakini World Bank wao wanatarajia kuhamasisha Uwekezaji wa karibu bilioni 1000 mpaka kufika 2030 ili nchi zote ambazo zina fursa ziko katika Sunshine States, Sunshine Area ziweze kunufaika. Kwa hivyo sisi tusikae nyuma sasa, maadamu tushaingia katika wanachama huu na tuna fursa. Dodoma peke yake hapa ikitumika, maeneo ambayo hayafai kwa kilimo, maeneo ambayo hayaoti miti, basi tunaweza tukatoa megawatts kwa mamia kabisa, seuze nchi nzima. Kwa hivyo tutumie fursa hiyo kwa vizuri. Lakini pia sasa hivi kuna nchi, kwa mfano Venezuela, kwa mfano ziko nchi ambazo tayari zinaweza kufikia 100% sasa ya mahitaji yao. Kwa hivyo sisi tusione kwamba kwa Julius Nyerere kama tumefika kwa zile megawatts 2000 na ushei. Bado nchi hii kama tunataka kweli kwenda kwenye viwanda na tuondokane na dhana kama alivyosema Mheshimiwa Mbaruk wa kuona umeme wa jua si umeme kitu. Umeme wa jua ni umeme kama umeme mwingine, na unaweza kuzalisha viwandani na unaweza kuzalisha sehemu nyingine nyingi, hata hapa bungeni. Imagine hapa jua linalopiga kutwa nzima katika paa la nyumba hii na namna mapaa yaliyopo humu ndani, kiasi ambacho pengine tukiweka sola tu humu ndani ya bunge tunaweza tukaokoa mamilioni ya fedha kama vile ambavyo tumeokoa kwa kwenda kwenye tablets, tunaweza tukaokoa kwa karatasi, na huku tunaweza tukaokoa pesa tukatumia renewable energy, lakini pia tukaokoa fedha nyingi kwa kuitandika solar power eneo lote la bunge au eneo lote jingine ambalo umeme wake utakuja mpaka bungeni. Kwa hivyo mimi nasema katika hili Tanzania tusikae nyuma.
Mheshimiwa Lisale, nitaka kukubaliana na wewe katika eneo la bunge kutumia solar power. Niliwahi kutembelea bunge la Israel, wanatumia 100% umeme wao kwenye bunge la Israel, solar power. Endelea tu mheshimiwa.
Fahari kubwa kukubaliwa na Mheshimiwa Spika wazo langu. Kwa hivyo mimi nafikiri bunge lionyeshe mfano kwamba hichi kinawezekana, na taasisi za kiserikali, kwa mfano mji wetu wa Mitumba pale utandikwe sola, inawezekana kufanya ili serikali iwe mfano na ili tuwe tunaweza kujiendesha wenyewe kidogo kidogo mpaka hapo ambapo wakubwa wa dunia watakapotuona na kuwekeza katika maeneo haya, kwa sababu umeme utaendelea kuhitajika, kwa sababu tunasema tunataka Tanzania viwanda. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nishakutaja Mheshimiwa Anna Tibaijuka, karibu tusikie mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niungane na waliotangulia kuwapongezeni waheshimiwa mawaziri wote wawili waliotuletea mikataba hii ya kimataifa kusudi na sisi tuweze kuilizia. Katika uchangiaji wangu ni jambo zuri na wote kama ilivyosemwa, hasa ule mkataba wa FAO ule. Nataka kusema kwamba ni mkataba umekuwepo kwa muda mrefu. Mimi nimeshuhudia akifanywa kazi, bado niko huko Umoja wa Mataifa. Na sasa niseme kwamba labda ni muhimu sana kusema kwamba kwa kuwa tumechelewa kidogo kuridhia mikataba hii, nimefarijika sana mimi kuona kwamba katika bunge hili tukufu inaonekana pande zote tunakubaliana kwamba turidhie. Kwa hiyo naunga mkono hoja. Sasa katika kuridhia hiyo na serikali katika kutupa taarifa, nina mambo mawili Mheshimiwa Spika ya kusema. Kwanza naomba Mheshimiwa Waziri wetu wa Mifugo na Uvuvi ajaribu kuangalia kwa wenzake hali tuliyo nayo huko katika bahari kuu. Manake ninachofahamu mimi ni kwamba sisi Tanzania tuna haki ya kupewa eneo zaidi katika bahari kuu ambalo bado tunalidai. Mheshimiwa Spika, kazi hiyo imekwama kule Umoja wa Mataifa, na nadhani sasa Mheshimiwa Waziri Mpina, wewe ndiye mhamasishaji, wewe ndiye mwenye samaki, wewe ndiye mwenye viumbe kule baharini. Nadhani ni muhimu kuangalia mchakato wa kudai extended continental shelf ya Tanzania umefikia wapi. Kazi hii naifahamu kwa sababu niliwakilisha mwaka 2012 nikiwa waziri wa ardhi, niliwakilisha Umoja wa Mataifa New York kwenye kamati husika ya the International Convention on the Law of the Sea kudai eneo letu. Sasa tusipoangalia tunaweza tukalizia mikataba hii, lakini kuna sheria zinazotawala utawala wa maji duniani, ni International Law of the Sea. Labda ingekuwa ni vizuri kulijulisha bunge hili mchakato huo umefikia wapi. Mheshimiwa Spika, labda tu kwa kufafanua zaidi ni kwamba tumesikia hapa na kamati imezungumza vizuri, Exclusive Economic Zone ni nautical mile 200 unapewa baada ya maji yako, territorial waters. Lakini Tanzania kwa sababu ya mito yetu, hususan mto wa Rufiji, mto wa Pangani, mto wa Wami, ndio zinalisha viumbe baharini. Kwa sababu hiyo tunastahili kupewa nautical miles 150 zaidi ndani ya bahari kuu. Sasa hiyo ni hazina kubwa ya taifa, na ninadhani kwamba Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi aangalie na wenzake wanaohusika, hususan waziri wa mambo ya nchi za nje na waziri wa ardhi, kwamba hatupotezi hazina hiyo, kwa sababu unapopeleka maombi Umoja wa Mataifa kuna muda, usipofuatilia unaweza ukaondolewa kwenye orodha. Kwa hiyo ni jambo nimeona kwamba niliseme na huu ni wakati wake. Tunapolizia sasa mkataba huu, pia tujue utawala wa bahari duniani na tutaweza kudhibiti huo uvuvi haramu katika bahari zetu. Mheshimiwa Spika, swala la uvuvi haramu nadhani ni swala ambalo wote tunakubaliana kwamba ni swala hatari, lakini pia ni swala la teknolojia. Na sisi kama nchi inayoendelea haina wakati mwingine tufaidika kwa kuomba misaada pale tunapohitaji, kwa sababu uwezo pia wa kudhibiti hizi meli kubwa, gharama inayohitajika, teknolojia inayohitajika, unaweza kukuta kwamba hatuna. Tukisharidhia mkataba kama huu, na sisi basi, na imesemwa na wengine, tunaweza pia kuomba msaada wa wataalamu na vifaa na fedha za kutusaidia kuhakikisha kwamba hapa kwenye bahari yetu kuu sio inakuwa shamba la bibi, kila mtu anafanya anavyotaka, na hasa uchafuzi wa sumu zinazotupwa katika bahari zetu. Ilifikia kuna mahali pale, wala siendi mbali, pale Kawe Beach waliwahi kutupa magudulia ya sumu hatari. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinaendelea kwa sababu hatujajibu.
Taarifa, taarifa.
Ndiyo taarifa, tafadhali Mheshimiwa Zungu.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Profesa. Kwanza nimpongeze kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuhakikisha extended continental shelf ya Tanzania na kupata hizi kilomita 150. Juzi mimi nilikuwa Umoja wa Mataifa, tumelifuatilia hili swala. Tuko katika namba 59 ya shauri la Umoja wa Mataifa na limekaa vizuri. Tatizo vikao vya Umoja wa Mataifa havikai kutokana na nchi wanachama ambao wako kwenye commission ile wanatakiwa walipiwe gharama zao za kuhudhuria vikao na nchi zao. Kwa vile nchi zao hazilipi gharama, ile commission haikai. Kwa kuto kukaa, justice delayed, justice denied. Tunakosa haki yetu. Lakini vile vile Kenya nao wanashauri na Somali, na shauri lile linaweza likatuathiri kama Somali wakishinda, kutokana na mpaka kati ya Kenya na Pemba, eneo Kenya na Pemba. Kwa hiyo nataka nimpe taarifa tu kwa liko vizuri, serikali wanalifuatilia na kamati tuko karibu nalo kuhakikisha haki ya Tanzania inapatikana.
Asante sana. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Mambo ya Nje alikuwa kule Union kwenye General Assembly akifuatana na waziri wa mambo ya nje hivi juzi tu. Mheshimiwa Profesa Tibaijuka, endelea na mchango wako.
Yes, Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Mambo ya Nchi za Nje, na nimefarijika kusikia kwamba swala hilo linafuatiliwa, ni muhimu sana. Sasa nikirudi kwenye uwezo wetu basi wa kutekeleza hii mikataba tukisha saini, sisi ni nchi inayoendelea, bado tuna haki ya kupata msaada wa hawa wenzetu waliotangulia, na kwa kweli wenyewe kwa sababu ya teknolojia zao, Mheshimiwa Spika, ndio wana uwezo pia wa kuchafua na kutumia hizi mbinu haramu ambazo zinakuwa na athari kubwa. Kwa hiyo tusibaki nyuma, Mheshimiwa Waziri, usibaki nyuma katika kuweka sasa ufuatiliaji ambao ni chanya. Kuna ufuatiliaji mwingine ni urasimu tu, mtu hana vifaa, atakaa anasumbua meli, anaweza hata akaleta kero. Mimi nafikia kwamba tufanye kazi kwa weledi, kwa sababu tunaposema tuweke watu wa kudhibiti, je, wana uwezo wa kudhibiti? Wanakuja kufanya juhudi au kama Nyerere alisema ni juhudi bila maarifa? Swala hili ni muhimu sana katika hasa vyombo tunavyojiwekea kudhibiti. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, nirudi sasa kwa haraka kwenye swala la mkataba wa umeme wa jua. Umeme wa sola huu na umeme wa jua ni kitu kizuri sana. Naomba kusema kwamba lakini sisi kitu kimoja kinachotukwaza kama taifa linaloendelea na kama taifa lenye vijana na vijana ambao hawana ajira, Ni kule kushindwa kuweka sasa utaratibu kwa vijana wetu kuunda makampuni ya sola yatakayoweza kuleta teknolojia katika majumba na kutoa huduma. Mheshimiwa Spika, kutegemea TANESCO kutumia sola ni kutwanga maji kwenye kinu kwa sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, mimi nafikiria kwamba ingekuwa ni bora ukatueleza sasa unavyojaribu kusaidia vijana wetu hawa ambao tunawaambia wajiajiri wakati sisi tumeajiriwa, lakini hatuwawekei utaratibu wa kwa mfano kuunda kampuni mahususi ambazo zitaweza kueneza umeme wa sola. Vijana wanamaliza engineering, wako kule mijini hawana kazi. Naomba, nadhani ni fursa tunaposaini mkataba kama huu, ni fursa mwafaka pia kuwapatia teknolojia lakini na huduma inayotakiwa. Maanake katika unaposambaza kitu kipya kina ukakasi. Ukiwaambia watu tukufungie sola, yeye anaona nyaya za TANESCO zinapita, nyaya zinapita juu, anaona unamsumbua, kama unamfanyia shamba la majaribio, yani guinea pig. Kwa hiyo mtu anataka kitu ambacho ana uzoefu nacho. Sasa tukiwa na vijana ambao wanaweka makampuni ya kuhakikisha kwamba yanapata soko. Sasa kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni halmashauri. Halmashauri ziweke sehemu, ziwape masoko, inaitwa public procurement. Public procurement lazima iwezeshe dissemination ya teknolojia. Teknolojia mpya haiwezi kusambaa kama haina public procurement policy inayoisupport. Yaani kwamba kule kununua kwa upendeleo kabisa kampuni za vijana ndio tutaweza kuondokana na hii ngonjera ya umeme wa sola, umeme wa sola, lakini watu hawako tayari kuwa kwenye majaribio. Tuwawekee uwezeshaji. Mheshimiwa Spika, huo ndio mchango wangu, naunga mkono hoja.
Asante sana, nakushukuru sana Mheshimiwa Profesa. Sasa waheshimiwa wabunge, ili twende vizuri, tuwaruhusu sasa waheshimiwa mawaziri waweze kupitia michango yetu mbalimbali, na tumekubaliana kila mmoja tutumia robo saa ili tuweze kumaliza asubuhi hii mambo yote, ili jioni waheshimiwa wabunge muweze kufanya mambo mengine muhimu zaidi. Sasa kama tulivyowasilisha mwanzoni, naomba nimuite Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Mpina, ili aweze kupitia michango mbalimbali ya waheshimiwa wabunge. Na uzuri wa mambo haya yote mawili, kwa kweli wabunge wameunga mkono sana na wametoa ushauri wa namna gani serikali itekeleze. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Subscribe MCL Digital.